Na wasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina ni Mrs. Mwanjala, lerida wa kanisa la Jeremiah Kiwinda. Siku ya leo tunaenda kusoma neno letu katika kitabu cha Yona mlango wa pili, na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri umetupa, ndiposa Baba tuko hapa tukaendelea kuineza injili yako. Baba yangu, nitumie kama chombo ili watoto wako wakaweze kupokea kila mahali walipo saina dakika hizi. Yehova, achilia Roho yako Mtakatifu akanene na watoto wako kwa njia ya kipekee. Yehova, Baba, niko hapa, nahitaji neema yako, nahitaji msaada wako kaze kunisaidia ili watoto wako wakaweze kubarikiwa na jina lako litukuzwe. Nikupitia kwa jina lako Yesu Kristo naomba hata na kushukuru, amen. Basi kichwa cha neno ama kichwa cha neno hili la Yona ni ombi la Yona, ombi la Yona. Na katika kitabu hiki tumeendelea kujifunza juu ya mtumishi Yona ambaye tukisoma katika huo kifungu ama mlango wa kwanza tunaona jinsi alivyokuwa anatumwa kwenda Ninawi, lakini kwa ajili ya kuweza kuingia ama kuweza kutaka kukataa, ndio maana tunaona kwamba alizama na akamezwa na samaki. Na kwa sasa Yona yuko katika tumbo ya samaki, na tunaona kwamba jinsi anavyoomba ombi lake kwamba Mungu akaze kumpatia nafasi nzuri ingine, ama Mungu akaze kumsamehe ili akaze kueneza neno lake jinsi inavyohitajika. Tunamwona vile anavyonyenyekea kwa Mungu, na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anayopatia ama anayopatia nafasi ya pili, tunamwona kwamba Mungu anasikia maombi ya Yona, na naona Yona anaenda kutapikwa katika ufuo wa bahari. Basi ndugu zangu, jambo nitakalowaeleza ni kwamba katika ulimwengu wa leo kila mmoja ama kila mwingine amepewa nafasi yake katika maisha ya leo. Tukiangalia kwamba kuna watu ambao walikataa kufanya huduma katika hali ya kuingiwa na hofu, katika hali ya kuogopa, katika hali ya kuona kwamba mimi ni nani nitakayepeleka injili. Lakini tunamwona mtumishi Yona alipoingiwa na woga huo, tunaona kwamba alijaribu kukwepa majukumu, na tunaona kwamba jinsi anavyoteseka. Na sisi ni hivyo hivyo tukiwa kama Wakristo, wakati tumepatiwa majukumu tunaweza kupatwa na shida ama tunaweza kupatwa na matatizo, ndiposa tunaomba kwamba ama tunaweza kuomba Mungu akaweze kutusamehe. Na kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma, yeye yuko tayari kutupatia nafasi nyingine ili tukaweze tubu na tukaweze kumfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe sana. Maybe mpendwa, katika hali yako ya kimaisha ushawahi pewa nafasi, alafu wewe kwa akili zako unaona kwamba mimi siwezi. Si wewe utaweza, bali Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nawe na atakuelekeza jinsi utakavyofanya. Wa mahali pengine wengine huogopa wakaona mimi ni nani basi nisimame kwa kundi la watu, mimi ni nani basi nisimame katika kile kijiji, mimi ni nani basi nisimame katika hili kanisa. Lakini Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni akifanya chaguo amefanya. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tunaona kwamba wengine huenda wakawepa majukumu, na tunaona kwamba wanapata shida, wanapata matatizo, wanaugua wengine mpaka Mungu wanapotubu Mungu anawahurumia na wanapatia nafasi nyingine, na tunaona kwamba kazi za Mungu zinaendelea kufanyika. Bwana asifiwe sana. Maybe katika maisha yako mpendwa, unaweza kuwa kwamba wenzako wanafanyiwa uchaguzi, wewe unaona kwamba mimi siwezi, unaweza baki katika tumbo la samaki. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tumeona kwamba wengine waliobaki katika tumbo la samaki hawakuweza kupona, lakini tunapoingia na ama Yona alipotubu tunamwona kwamba alitapika na safari ikaendelea. Bwana asifiwe sana. Na neno la Bwana likaendelea. Ndiposa mpenzi, jioni ya leo ama siku ya leo napenda kukuambia kwamba Mungu ako na nafasi ya kukupatia ama ako na nafasi nyingine ya kukupatia chance ili ukaweze kutubu, ili ukaweze kumfanyia Mungu kazi. Sema kweli wapendwa, kazi ya Mungu si bure. Kazi ya Mungu inayo security, kazi ya Mungu inaweza kukutoa mbali, kazi ya Mungu inaweza kukuhudumia, kazi ya Mungu inaweza kukupatia uhai. Wewe tu mwambie Bwana, mimi niko hapa, nahitaji unitume jinsi nilivyo. Haijalishi utanituma katika kundi la watu tofauti tofauti, lakini Mungu nipatie uwezo ama nipatie nguvu niweze kufanyia kazi. Na Mungu ako tayari kukusaidia ama kukupatia ufahamu ya kuendelea.
Wakaendelea kusimama kwa wengine. Hata si ajabu unaweza kutumwa kwa kundi kubwa ama kwa watu walioendelea, lakini Mungu anatuma yule wa chini na Mungu anaweza kutumia na mambo makubwa yakafanyika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usione hofu mpenzi, unapopewa kazi ama unapohudumia ama unapofanya huduma katika kanisa lako, usione hofu, usione kwamba wewe huwezi. Ili unajua unaposema kwamba huwezi, Mungu anakuingiza katika hali nyingine ngumu, na unakuta kwamba unaweza kuingia pata hasara katika hali ya kukataa. Lakini kwa sababu Mungu wetu hapendi tuangamie, hapendi tutatizike, Mungu anatupatia nafasi nyingine ili tukaziongoza kundi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpenzi, ni nafasi nyingine ya kutubu na kuendelea kulilia Mungu na kuendelea kumwambia Mungu, nitume Bwana, nitume, mimi niko hapa, nitume jinsi nilivyo. Na Mungu anaweza kukutuma na unaweza kufanyia kazi na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpenzi, wakati unaposikiza, kazi ya Mungu si ya bure. Jitoe kwa kazi ya Mungu, akaanza kupatia nguvu, akaanza kupatia na uhai, akaanza kukubariki, akaanza kukuinua, akaanza inua hata na kizazi chako, kwa sababu kwa Mungu hakuna kazi iliyo bure. Kwa Mungu kunayo manufaa makubwa, wengine sisi tuliyaona na ndiposa leo tunasimama na Injili. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine unaona kwamba maybe nitafanyaje, lakini Mungu ako na uweza wa kukuwezesha na unaenda kusimama na Mungu anaenda kukubariki. Barikiwa dada mahali ulipo, barikiwa ndugu, barikiwa kijana, barikiwa mzee mahali pote ulipo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru, napenda kukuinua, maana Bwana ulikuwa pamoja nasi wakati Bwana ulipo leta neno lako kwako. Yesu, tunasongea mbele zako tukitubu, tukaambia kuomba Yesu ukatusaidie. Sisi kwa akili zetu hatuwezi, lakini wewe Mungu una uwezo wa kutupatia uwezo, una uwezo wa kutupatia chance nyingine ili tukaweze kufanyia kazi jinsi unavyopenda. Baba, tusaidie, saidia mama yule, saidia yule kijana, saidia yule mzee, baba yangu, ili akaweze songa mbele na Injili, maana Bwana kwako kuna uwezo mkuu. Najua Baba utafanya hivyo, kupitia kwa jina la Yesu Kristo naomba atakushukuru. Amen.